Leo tunajifunza namna ya kuitengeneza SULPHUR DIOXIDE gas, ambapo gesi hii ni moja ya gesi ambazo ni acidic. Kwa tunaangalia namna ambavyo inatengenezwa maabara na tabia zake tunaweza tukaziona hapa hapa kwa kutumia reagent ambazo tunazo hapa. Haya ni mahitaji ambayo tunatumia. Tunahitaji conc sulfuric acid na tuna hizi ambazo ni copper metal tunazozitumia kwa ajili ya kutengenezea gesi yetu hii ya SULPHUR DIOXIDE. Tutaanza experiment yetu kwa kuchukua test tube hii, tunaweka hizi copper metal, tutaweka conc sulfuric acid kiasi kidogo, tutaweka delivery tube yetu. Hapa tunaenda kuizalisha SULPHUR DIOXIDE gas ambayo kama tunavyoona katika equation yetu hapa, hii ni copper itakapokuwa ina react na huyu ana uwepo wa heat, tuna source of heat hapo. Tukihiti hapa tutaona copper sulfate itazalishwa pamoja na gesi yetu hii hapa ambayo tunategemea izalishwe humu ndani ya test tube yetu hii. Kwa hapa sulfur tukishaizalisha hapa, as tutakavyoona hapa, tutaiconfirm kwa kutumia hizi reagent mbili ambazo hii ni potassium permanganate na hii ni potassium dichromate. Tutatumia hizi kuzithibitisha kwamba gesi yetu ni yenyewe. Tunaenda kuhit hapa. Tunapoenda kuhiti kuna gesi itakuwa inazalishwa ambayo ni sulfur. Ili tugundue ni yenyewe sulfur, lazima tuiconfirm kwa kuweka kwenye hii ni potassium dichromate. Kwa SULPHUR DIOXIDE huwa ina tabia ya kubadilisha rangi hii kutoka golden yellow inakuwa green. Sasa tunataka tuhakikishe inavyoitoa kwenye yellow humu kubadilika rangi kuwa rangi ya kijani. Nataka tuone. Tutaweka delivery tube yetu, tutaenda kuhit. Tunaona hapa reaction inayotokea humu ndani ya test tube, kuna mabadiliko yanayotokea humu na kuna mvuke unaanza kutoka. Gesi ya SULPHUR DIOXIDE gas inazalishwa humu, inaanza kutoka hapo, ambayo ni SULPHUR DIOXIDE gas inatoka. Tunaona hapo inatoka kwa wingi, SULPHUR DIOXIDE gas inaingia huku. Kwa inapoingia huku ndani ya test tube nyingine, tunaona inaenda inabadilisha nini? Kuna kitu kinatokea huku. Kwa kuna mchakato unaofanyika huku ndani ya test tube nyingine, reaction inayotokea huku, tunaona rangi inaenda inabadilika, inabadilika, inabadilika. Gesi inaendelea kuzalishwa hapa. Gesi ya SULPHUR DIOXIDE inapita humu ndani ya delivery tube yetu, kutoka huku inakuja humu. Tunaona inaenda inafanya badiliko huku. Wanasema SULPHUR DIOXIDE gas, moja ya test, chemical test yake ni kwamba ina acidify potassium dichromate from golden yellow to green. Tunaona rangi ya kijani inaanza kufomika huku. Ukijani unaanza kufomika ndani ya test tube. Na hii ni kudhihirisha kwamba gesi yetu ni SULPHUR DIOXIDE ambayo imetoka huu kutokea kwenye hili jaribio. Tayari tunaona hapa solution yetu imeshabadilika, imeleta ukijani. Tunaona humu ndani ya test tube. Hii ni kutokana na badiliko lililotokea huku. Kwa Kwa huku kuna copper sulfate anhydrous, copper 2 sulfate ambayo imebakia huku, na maji ambayo yalizalishwa pale yalitoka katika mfumo wa mvuke, ila gesi yenyewe ilipita hapa ikaja huku ikabadilisha solution yetu hii ya potassium dichromate kutoka golden yellow, na sasa tumeiona imeleta rangi ya kijani, imekuwa kijani. Kwa hii ni moja ya chemical test ya uthibitisho wa kwamba gesi yetu ni sulfur. Tunathibitisha tena kwa kutumia potassium permanganate hii hapa ambayo ni purple. Tuna test tena kuthibitisha nguvu ilionayo hii SULPHUR DIOXIDE gas ina decolorize. Tunasema kwa potassium dichromate inakuwa decolorized kutoka rangi ya purple inaenda colorless. Hii ni kuzidisha nguvu ya SULPHUR DIOXIDE ilionayo. Tunaona rangi inaenda inabadilika kwenye test tube hii, rangi inaenda inabadilika huku mchakato unaendelea kufanyika, reaction inaendelea kutokea, upapo unaenda unapotea taratibu, unapotea taratibu. Ile rangi ya zambarau yote kwenye solution yetu imepotea na sasa imebakia rangi ya maji tu, ni colorless solution. Hii inazidisha ni nguvu gani ya gesi yetu ya SULPHUR DIOXIDE, kwamba ina nguvu gesi yetu hii ya SULPHUR DIOXIDE. Hii ni moja experiment ambayo inawasaidia wanafunzi kuelewa gesi hizi, tabia zao na namna ambavyo zinaandaliwa. Practical hizi na nyingine nyingi tunazifundisha hapa hapa kwa wanafunzi ili kuwaandaa vyema kukabiliana na mitihani yao ya masomo ya sayansi.